That's why when you see, hata kama hii show yetu, the Embrace the Darkness, when you listen to this podcast, ama kwa wale wenye wanakuja ni wapya wapya, ukiisikia on an upper level, bro, this is the most chaotic podcast mi mwenyewe nishaisikiza. It's very chaotic, but if you follow our story, unakuja una realize the darkness yenye it looks so chaotic is actually the healed version that is supposed to be pursued. Ile kitu sisi tunaona ni dark ni kama saizi Rafi, nikwambie you're in a position to talk back to your dad. Unajua last week we were talking about when you're in love, when you connect with a woman, hata kama ako na mtoto, huja connect na watoto wake, umeconnect na huyo mwanamke. It sounds very harsh.
Peke yake.
Unapata itakuwa ile budo huyu amekuja na watoto.
It's a fact.
Ah, ah, hiyo si package, hiyo ni mnatunormalizia that mwanamke akuja na watoto ni package. Huyu mwanamke ni individual venye watoi ni individuals, so tunaweza separate the two. Kama mimi nimekukufia wewe na watoto ni sawa, but kama nimekukufia wewe peke yako pia ni sawa. When we talk about it, it looks ugly, but when you sit back uisikize vizuri, ni venye tukikaa saa hapa si usema shetani ako better than God. Ikitoka hivyo mara ya kwanza inakaa ugly.
Kills.
But when you sit back and realize Satan has never killed anyone.
Yeah.
Allegedly.
He has never.
No, he has never.
He's never. Ninyi ndo unajuanga ba.
He has never.
Lakini hiyo
No.
Ah, tuambie, tuambie.
ngojeni, ngojeni,
No.
Wacha nikuulize,
ngojeni,
Aliua nani?
wacha nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize.
ngojeni, ngojeni.
Aliua nani?
Rafi, Rafi, Rafi.
You must contextualize Satan.
Aliua nani? Eh, eh, eh.
Ngoja, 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 ngojeni.
Wait, we have the whole Bible.
No, bye, bye, bye,
Ngoja, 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 ngoja,
Eh,
bye.
ngoja, ngoja, ngojeni, ngojeni.
eh.
Mkumbuke pia Waislamu wanaita Satan Shaitan. Sawa,
Hakuna shida.
Uche, sawa, ehe.
tulieni. The Christian Satan might not have killed anybody.
Yeah.
What about the
Huyo ndo
Tuanze na hapo.
Islam?
tunaongelea basi.
Ehe, ni huyo.
Lakini there are other people's Satans that religion ni nyingi.
Eh. Which one? Which one? Ah, tuambie tu moja naye.
We, nataka mailo mimbuzi wanifinye we.
Hapana, tuko tu, I mean, Raf, acha nikwambie kitu moja.
Wacha we.
Remember, easy crime zote.
Wewe, wanataka
Mimi
Whatever.
jipate opposite Serena Hotel.
Raf,
Wacha.
Unaona hiyo uoga uko nayo?
wacha nikwambie kitu moja.
Ndio hiyo uoga tunaongelea sasa.
Wacha niwe na uoga. Wacha nisi uoga.
Huo.
Wacha nisi wewe. Wewe.
Raf, mimi I worship the devil.
Wewe. Bro, them Catholic homeboys, they catch you for real. Wewe.
Me, I worship the devil.
Wewe, mimi nakwambia religion,
Raf.
Ah, lakini jibu swali naye.
No.
Sikiza.
Just be objective.
Who has he ever killed then?
Jibu swali.
sikia, sikia.
Eh.
Eh.
Mimi naweza sema hivi.
Mm-hmm.
Kwa sababu ya ukaidi wa shetani katika Biblia is an accessory to murder.
But he has not killed.
Sikia.
But she's
But God has killed.
Ngoja, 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 sikia.
So hiyo dhambi ya God ni gani? Eh.
Is an accessory to murder. Kitambo ilikuwa kama mimi nimekuzaa, niko na right ya kukutoa uhai. Menipata? Menipata kitambo. Ndio maana hata even a king could kill a prince. Kwa sababu gani? You came from my loins.
But
Mzee wako hajakwambia ile minute ungekuwa a menace sana, you stop becoming their son, you become a threat, anaweza kuondoa. Umenipata?
But they will be tried also. For example, let me take you back to the Bible kidogo. When Saul killed, ilikuwa ni bastard wake mgani? I'm trying to remember the name of that guy. Ilikuwa crippled. Kamuua. He was tried by Samuel. Kwa sababu those were not the instructions that he was given. When king umeambiwa uonyeshe umsee mercy, doesn't matter kenye amefanya, you are still judged. Swali yenye umetoroka na mimi nakurudisha hapo. Shetani ameua nani?
Sasa me what I can tell you is
Na Mungu, wacha mimi nikuanzie tu vizuri before ujibu ya shetani. Mungu ameua nani?
Acha nikwambie.
Ah, ah.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mungu.
Anza na his only son.
Ngoja. Now that we have more knowledge, let's really delve into it.
Eh, eh.
Sawa.